BMG PamojaDaima.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Misungwi mkoani Mwanza, Eliud Mwaiteleke, ameagiza kukamatwa aliyekuwa mganga mfawidhi wa zahanati ya Nkinga kata ya Isenengeja, Henry Yabu, kutokana na tuhuma za matumizi mabaya ya fedha za uboreshaji wa zahanati hiyo. Mwaiteleke ametoa agizo hilo akiwa kwenye mwendelezo wa ziara ya kutembelea kata zote 27 za halmashauri hiyo kwa ajili ya kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo afya, elimu pamoja na miundombinu. Inaelezwa kwamba mganga huyo aliachishwa kazi kutokana na sakata la vyeti feki, ambapo awali alipokea kiasi cha shilingi milioni 10 za mfuko wa RBF na kuandika kwamba amezitumia kukarabati na kuboresha miundombinu ya zahanati hiyo ikiwemo ujenzi wa tanuru la kuchomea taka, shimo la kuhifadhia kondo la nyuma, mabango ya matangazo, kabati pamoja na ununuzi wa sola vilivyogharimu milioni 8.
Kumbe watu walikuwa wanasimamia sio wenye taaluma, na amefanya ovyo ovyo, ameondoka. Sasa lazima akamatwe, aje atuambie, kwa sababu hamna, yani milioni 10 pale haionekani. Tutamkamata aje atuambie hela ya serikali imeenda wapi, kwa sababu kuna hela iliyotumika milioni 7, karibu milioni 8, lakini kuna milioni 2 itakiwa iwekwe kwenye akaunti, haipo. Sasa tuwezi kumwacha mtu wa namna hii, tunamwacheje? Na zahanati yetu bado haijawa vizuri, wakati ile hela ingeweza kutosha kufanya vitu vikubwa kweli. Mnaweza mkaona hata sasa, bahati nzuri sana kama nilivyosema, nimezunguka kata zote, hii ni ya 22. Kuna kata zimefanya vizuri, kuna kata hazijafanya vizuri kwenye hiyo milioni 10. Na ndio maana nasema wakuu wa idara wakae vizuri. So mimi sasa sintashughulika na in-charge. In-charge mtu mdogo sana. Mimi mkurugenzi naanzaje kushughulika na in-charge? Mkuu wa idara yupo. Kwa mfano kwenye idara ya afya tuna DMO, tuna katibu wa afya, tuna CHMT ambayo inaratibu na kuzunguka kwenye vituo vyote vya afya. Sasa kama mpaka mambo yanatokea mpaka mimi nije kuona, hii itakuwa sio sawa sana tukiendelea kuangalia tu na wenyewe. Na wenyewe wajitathmini kwenye nafasi zao. Na wanakuja supervision kila robo, angalau wanatakiwa kupita mara hii kila zahanati. Sasa wanakuja kukagua dawa, wanakuja kukagua na mambo mengine. Hiyo lazima nayo pia tukubaliane. Na nimekuwa nazungumza sana kwenye vikao, kila mtu aende field. Lakini niseme wameanza kwenda field. Na safari nimesema naenda nao mimi mwenyewe.
Mganga mfawidhi wa zahanati hiyo Daniel Peter ameeleza kwamba licha ya ujenzi na ukarabati katika zahanati hiyo kufanyika kinyume na matumizi halisi ya fedha, baadhi ya vitu ikiwemo sola havikununuliwa licha ya kuandikwa katika taarifa aliyoikuta ofisini, na kwamba katika akaunti ya zahanati hiyo hakuna fedha iliyosalia. Naye kaimu mganga mkuu wilayani Misungwi Dr. John Nyalobi amesema maelekezo na hatua stahiki zimeanza kuchukuliwa kwa wasimamizi wa shughuli za afya ili kuhakikisha wanawajibika ipasavyo.
Kwa hiyo tunaamini kwamba utendaji wao utakuwa mzuri. Wale ambao wanakuwa hawaendi wanaenda kinyume na utendaji huo, tunawachukulia hatua, tunawaambia waeleze kwa nini hawajafanya hivyo, na wale wanaoonekana kwamba ni mapungufu tunawaelekeza katika shughuli zetu za usimamizi, yani supportive supervision katika vituo. Kwa nini hawafanyi vizuri, tunawaelekeza taratibu za kufuata, tunawaelekeza. Na kutoka pale sasa tunaamini kwamba lengo la serikali kupeleka pesa moja kwa moja katika kituo cha afya au dispensary ni kuongeza uwajibikaji.
Ziara ya mkurugenzi Mwaiteleke pia imefanya ukaguzi wa miundombinu katika shule za msingi Nkinga, Isengejo, Mahando pamoja na zahanati ya Mahando na kusifu ukarabati na uboreshaji wa zahanati hiyo ambayo pia ilipokea shilingi milioni 10 za mfuko wa RBF, ambapo ziara hiyo inaendelea katika kata 5 zilizosalia. Kutoka hapa Misungwi mkoani Mwanza, naitwa George Binagi.
BMG PamojaDaima.